Salaton iliibuka na ushindi katika raundi ya 17 ya msururu wa golf ya KCB ya Afrika Mashariki iliyofanyika katika klabu ya Machakos wikendi iliyopita. Nafasi ya pili iliendea kikosi cha Cornelius Ndumai, Crispus Katiku na Samson Matilu kwenye mashindano haya yaliyovutia zaidi ya wachezaji 130. Taji la wanaume lilimwendea Daniel Salaton huku Felistas Mativo akinyakua taji la wanawake. Katika uwanja wa gofu wa Kenya Air Force jijini Nairobi, Joy Njagi alitawazwa mshindi katika mashindano ya Kombe la Komanda.
And we were playing in separate teams. The format of play required that none of us in a team played together. So that way there was a balance and making sure that everybody put in their best in the different four balls they were in. Well, we are all, and I think I can speak on behalf of the team, we are definitely thrilled and excited and privileged that we will be representing Machakos at the Pro-Am event in Vipingo. In terms of preparation, I think every golfer prepares by every game they play. Anytime you're out on the course is an opportunity to make yourself better as you enjoy the game.